Nawashukuru sana kwa kunialika kushiriki nanyi. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa na wananchi wa Arusha kwa mapokezi mazuri na kujitokeza kwenu kwa wingi leo. Ni ishara tosha ya utayari wenu wa kukabiliana na ajali za barabarani. Hongereni sana waandaaji wa maadhimisho haya kwa maandalizi mazuri, na niwashukuru wafadhili wote waliojitokeza kuhakikisha shughuli hii inafana. Kwa vikundi vya burudani, watoto wetu, wanafunzi, lakini tumemsikia Marioo, ingawa Marioo anawaambia wenziwe ule unywaji ni mtamu, lakini ye hanywi. Kwa hiyo muangalie vizuri hapa, anayekupa message akakisifia kitu na ye afanye. Kama ye hafanyi, muulizeni kwanza kwa nini. Lakini pia nimemuona Konde Boy, Tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini niwashukuru pia wengine wote watakaopanda jukwaani kwa ajili ya burudani mbalimbali. Kwa hiyo kwa vikundi vyote tunawashukuru sana kwa ujumbe na mafundisho ya namna tofauti tofauti mlivyoweza kutufikishia kuhusu upunguzaji wa ajali za barabarani. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, nimependezwa sana na kauli mbiu yenu isemayo jali maisha yako na ya wengine barabarani. Kauli mbiu hii mbali na kuwa inajitosheleza, pia ndiyo msingi wa kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama muda wote na kwa watu wote. Jukumu la kuhakikisha usalama barabarani ni letu sote na linaanza na kila mmoja wetu kuhakikisha na kuwa makini pamoja na kuhakikisha matumizi sahihi ya barabara. Niseme kuwa kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na nidhamu na utamaduni wa kufuata sheria na vile vile kuwa askari wa mwenziwe barabarani. Na kwa maana nyingine, tunapokwenda au tunapotumia barabara ni mtindo wa linda barabara ni kulinde. Utakapoilinda vizuri barabara, anaendesha mwenzio atakulinda. Mwenda kwa miguu, utakapotumia vyema barabara, anaendesha chombo atakulinda.